Unajua mahusiano ya huyo mchezaji na huyo bosi mpya hayakuanza katika usajili huu. Yaani toka huyo mchezaji yupo huko Berkane huko. Yupo wapi? Morocco. Wanawasiliana vizuri tu. Tena si mawasiliano tu ya mambo vipi uko poa, ya shida na raha. Sio, unafahamu vizuri, ya shida na raha. Na mimi nishai kusema kuhusu usajili. Usajili, unajua miaka nyuma ilikuwa Yanga inamtaka huyo mchezaji.
Ndio.
Miaka ya nyuma. Lakini mwaka huu sio Yanga kumtaka mchezaji. Mchezaji ndo kataka usajili. Si umenielewa vizuri? Hebu mmebidi watu wanielewe. Kuna vitu viwili. Mimi siku yote nasema mimi sizungumze habari ambazo za kutapika tapika tu maji tupate comment. Tushavuka huko sasa hivi masuala ya comment na likes hapo. Tushavuka sasa hivi tunatoa afya kwa jamii. Yaani mtu akisikia jambo anasema kwamba nimesikia jambo sehemu fulani. Kwamba
Kwa nini awali ilikuwa klabu inamuhitaji sana na sasa klabu hamuhitaji sana?
kwa sababu awali klabu ilikuwa inaamini itajijenga kupitia yeye, sababu ilikuwa inataka kujitengeneza, sio nzuri, jenga timu yake.
Sahihi.
Kwa hiyo ikaamini wakimpata yule watapata chaguo sahihi. Lakini kwa bahati nzuri klabu ikapata machaguo sahihi. Nafikiri na watu wameona machaguo yao waliofanya klabu kama klabu. Sasa imefika pindi kwamba mchezaji ameona kwamba kule alipo kwa zamani kama maisha yake sasa yaendi kuwa. Nafikiri watu waliona toka kwanza mwanzo kuanza vumai zile before kujiunga na kambi. Nakumbuka vizuri mkule before kujiunga na kambi kulikuwa
Kule kwenda Uturuki, kule kambi ya Uturuki.
Ndio.
kuna mshike mshike pata mguu kuchanika, ikaenda mpaka akajiunga na kambi, ikaja dirisha Januari hapa mambo ya kusimamishana, shamba mzuri, yakaenda yakaisha. Kwa hata klabu yenyewe haikuwa na plani wala malengo ya kuendelea na huyu mchezaji. Nifahamu vizuri. Lakini malengo yamekujaje? Malengo yamekuja baada ya klabu kusikia tetesi za huyu mchezaji anakwenda kwa wapinzani wao. Sio, umemfahamu vizuri? Ndipo kuona hapana. Ni bora tubaki nalo kuliko kwenda kule kwa maadui zetu.
Upande wa pili.
Ndio kichokopo. Ndio hata harakati ambazo mwisho ziko zinafanyika kwa nguvu kuhakikisha kwamba huyu mchezaji aende kule upande. Yaani sio kama labda walikuwa wana plani ya asilimia kubwa ya kubaki naye huyu mchezaji. Walikuwa tayari washamaliza kila kitu katika nafsi zao kwamba enough, basi it's enough. Lakini sasa baada ya kuona sasa kwamba mwelekeo wa mchezaji anakwenda wapi, ndipo hapo watu walipoanza kushtuka. Lakini kwa wakati huo pia nao walipata wakati mgumu pia hata kimawasiliano kwa mchezaji. Kwa sababu mchezaji alikuwa tayari kishafanya maamuzi tayari ya kwa mimi nakwenda sehemu fulani. Sasa maana yake sasa itakiwa hapo ni huruma tu ya klabu yake mpya. Shamba mzuri, hata kama angebadilisha maamuzi kwa bwana mimi bwana basi mimi bwana sitaki tena kuja huku, nataka nibaki huku. Ni maamuzi ya klabu yake mpya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ingekuwa bado ana mkataba na ile klabu yake ya zamani, yani ana mkataba labda mwaka mmoja mbele, si ndio? Pangekuwa kuna ugumu kama nao angeamua kushikilia hili jambo. Ushafahamu vizuri. Lakini elewa kwamba mkataba ufanyaje umetamatika, labda nao waje na picha mpya ambazo amesaini baada ya huyu, labda nao waje hivyo. Lakini kama hakuna chochote kinachoendelea, wala watu wasio na pressure, ni mchezaji halali tu wa klabu yake hii.
Winga naye ana pressure.